Gilly Bonny Online TV.
Ikiwa ni bunge linaendelea jijini Dodoma, na leo ilikuwa ni uwasilishwaji wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023-2024 na iliwasilishwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Aidha, serikali inatarajia kukopa shilingi trilioni 5.44 kutoka soko la ndani, ambapo shilingi trilioni 3.54 ni kwa ajili ya kulipa hati fungani na dhamana za serikali zilizoiva na kiasi shilingi trilioni 1.90 ni kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo. Vile vile serikali inatarajia kukopa shilingi trilioni 2.10 kutoka soko la nje kwa masharti ya kibiashara kwa lengo la kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Jedwali linaloonesha sura ya bajeti liko ukurasa wa 172 na ule wa 173. Mheshimiwa Spika, kwa ukurasa wa 174 tumeelezea kwa kifupi baadhi ya vihatarishi. Katika kuhitimisha, Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ndo mwenyekiti wa CCM, itaendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 kama inavyosisitiza. Tutafanya mapinduzi ya kiuchumi kwa maendeleo ya watu. Tutafanya mapinduzi ya kiuchumi kwa maendeleo ya watu. Upatikanaji wa huduma bora za jamii, kama ambavyo mmeona kwa sasa majengo ya madarasa na zahanati zilizoko vijijini zinapata majengo ambayo hawakuwahi kuyaona. Uwepo wa utawala bora, utawala wa sheria, demokrasia, pamoja na kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa, hususan katika diplomasia ya siasa pamoja na diplomasia ya kiuchumi. Mama yuko kazini. Mheshimiwa Spika, serikali ya CCM itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya wananchi kuchochea shughuli za kiuchumi na kijamii. Sisi sote ni mashahidi kuwa Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuwa chaguo namba moja kwa Watanzania, hasa ikizingatia kuwa ndiyo chama pekee chenye nia ya dhati ya kuleta maendeleo hapa nchini. Waheshimiwa wabunge, ukweli ni kuwa kila Mtanzania anapozaliwa anakuwa mwana CCM. Aidha, ukweli ni kuwa kila Mtanzania anapozaliwa anakuwa mwana CCM. Aidha, tutaendelea kuwashukuru wale wote wa vyama vingine. Tutaendelea kuwashukuru wale wote wa vyama vingine kwa kuwa na mioyo yao ya upendo kwa kuendelea kutuunga mikono katika utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020. CCM ni baba na mama wa demokrasia na itaendelea kuvipa fursa sawa vyama vingine na vyenyewe viweze kufanya siasa kama ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kulionyesha hilo kwa vitendo. Kila mwenye chama chake amepewa fursa ya kufanya siasa bila upendeleo wala bila uoga. Kama nilivyolitaarifu bunge lako tukufu wakati wa hotuba yangu ya leo asubuhi, serikali imeanza mchakato wa maandalizi ya dira ya maendeleo ya taifa 2050, hususani katika kuleta mageuzi ya kiuchumi pamoja na kuimarisha hali ya kisiasa nchini na mahusiano ya kikanda na kimataifa katika kipindi kifupi cha miaka miwili ya uongozi wake. Hakika mama apewe maua yake.
Asante sana. Ameelekeza kila sekta ikae na makundi ambayo wana masuala ambayo yanahitaji serikali ifanyie kazi, yakiwepo masuala yanayohusu taasisi za kidini, masuala ya charitable, yote yatafanyiwa kazi, masuala ya wafugaji, masuala
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.